Katika DM yangu, kwa nini na expose na nazungumzia Muslims na ilhali kuna watu wengi, makabila mengi na dini nyingi wanafanya mambo hayo. Mimi kitu nataka kuambia, I'm not interested na dini zingine vile watu wanafanya ama makabila mengine vile yanafanya. There is a purpose why I created these media platforms. Because nilikaa chini nikaangalia ignorance na vituko vinavyofanyika katika dini yetu kwa watu kujificha nyuma ya dini. Na ikakuwa kuna culture tumeitengeza, ni dini lakini tumeifanya ni culture. Hii culture ya kustiri Waislamu. Ukikutana Muislamu mwenzako inafaa umstiri kwa aibu zake. Utamstiri kama yale mambo anayofanya ni personal life yake na ni mtu mmoja wa pili, yale utastiri. Lakini si kila kitu kinastiriwa under Uislamu. Si kila kitu. Kwa sababu tumeifanya ni culture sisi kustiri Waislamu, mpaka wanapofanya mabaya tunawastiri. And that is why I'm interested kuzungumzia mambo ambayo yanafanyika katika community yetu ya Kiislamu. Because just because you wake up and you are Muslim, you don't get off the hook. Muislamu ni mwanadamu ambaye ana mapungufu. Uislamu ni dini. Na hapa watu wamejua kuwa wewe ushakuwa Muislamu, inabidi utembee na tabia, yani utembee na tabia ambayo inaeleweka, uwe na mambo ya kueleweka. You cannot go around doing things which are not proper. Kufanya mambo hayaeleweki, alafu mkiambiwa mnasema tustiri Uislamu. Siku za kustiriana zimekwisha. Sasa hii message ni ya baadhi ya Waislamu wanauza drugs. Wamejaa tele. Hii biashara ina makabila mengi, ina watu wengi, community nyingi wanaziuza. Kuanzia wapi, kuanzia wapi, watu wameinvest katika hii biashara. Although kuna wale ambao Kenya saa hizi ndio kusema ni wanne, ambaye kuna mmoja na father in law wake, na kuna wawili saa hizi wako katika government, currently government ya Ruto, ambao ni cabinet secretaries wa government. Those are the main suppliers. Hao wengine ni wadogo wadogo. Lakini hii message mimi nawatumia nyinyi Waislamu ambao mumeamua kudhulumu familia za watu, ilhali wewe unaitwa Muislamu. Umenielewa? Kaeni chini mujue sumu munauzia watoto wa watu, maradhi munauzia watoto wa watu. Umma hauwezi kufanya kitu kwa sasa kwa sababu serikali imeamua kuwapatia mkono na kuwasupport. Na president wetu tangu alipotawaza ma CS, ma drug baron katika government, tulijua kuisha, hakuna mahali tunaweza jitetea. Waislamu ambao mko majumba yenyu kuanzia King'orani, Mvita yote hiyo, Old Town, Bondeni, ukipita na huku Mwandoni, Kisauni, ufike mpaka Kanamai, huko Vipingo, kila mahali. Haina shida. Nyi ficheni watoto wenu Ulaya. Uzieni watoto wa watu sumu. Nendeni mkafanye haji na mwende umra kwa zile zile pesa. Mkirudi hapa juu ya meza mnakusanya zile zile pesa zenu za haramu ndio mnazotolea nazo sadaka. Na mkitembea barabarani, kwa sababu baadhi yetu hatujielewi wala hatujitambui, unapita barabarani wanajua wazi unauza unga, biashara zako zote haramu, na tunakuita Alhaj kwa sababu wewe ni mfuasi wa Masihi Dajjal, wewe ni agent wa Ibilisi. Basi laiti mashehe wetu, laiti mashehe wetu asilimia kubwa, hatujawaambia hawa mashehe na maulamaa wapigane na nyinyi, no. Lakini laiti mashehe wetu wangekuwa na njia ya kidiplomasia ya kurectify haya mambo kwa kuleta donation kutujengea sisi umma rehab ambazo tutaweza. Saa hizi mtoto wa Kimombasa akitaka kutoka kwenye drugs hakuna hata nafasi. Ukifika kwa mat clinics, makatelo wamecompromise hata huko.
Yaani wana make sure wewe mtoto wako akishavuta atatofautishwa na huo unga na kifo. Ukiwa huna pesa za kumlipia mwanao shilingi 60,000 rehab, jua mwanao ashakufa. Mohamed Ali alikuwa anataka kujenga government rehab, ndio huyo walimwimpeach Gachagua because he knew atakuja kusaidiana na wao. So hiyo ndio iko, kwa sababu tunafaa tujengewe government rehab. Ukishachoka kuvuta unga wa hawa watu, unaenda rehab, unakunywa, unakuwa free, unafuata maisha yako. Lakini salamu ndo hizo. Wallahi Mungu atawarudi. Munamuona anayeuza unga aliyekuwa Mwandoni, aliuawa akatupwa huko kama mnyama. Hata kama alikuwa Muislamu, wallahi siwezi kumwombea rehma. Mwenyezi Mungu atatafuta adhabu nzuri atampa ule mtu. Amepeleka watoto wetu Mwandoni, Kisauni, katika makaburi ya mapema. Ameharibu majumba ya watu. Wallahi, dhulma Mungu hatalipa. Dhulma familia za Kiislamu munavyofanyia watu, wallahi Allah atawalipa. Na kila tukiinama sisi tukipiga sijda yetu, wallahi tutawaombea kwa Mwenyezi Mungu na Allah atajibu dua zetu inshallah. Saa hii mke wake amenyang'anywa pesa, alikuwa akisema anauza magari, hatujui hizo yadi za magari ziko wapi. Alikuwa kwa ana bank 30 million every day, na shangani magari gani wauza mpaka wa bank 30 million every month. Nyumba zote amenyang'anywa. Mjane wa aliyekuwa drug peddler Mwandoni. Saa hizi watoto wake watapita tukiambiwa tuwastiri ni Waislamu. Hatuwezi stiri familia ambayo imetuangamizia familia zetu. Na inshallah Allah atakulipa kwa kima unachopoteza watoto wa watu. Wanawake ambao mko Chuda, kama ule mmoja wa Chuda ambaye anajifanya yuko na hoteli, sijui anafanya nini. Ile hoteli ni kuficha tu, kuna mambo anayafanya nyuma ya ukuta. Mwenyezi Mungu atamrudi. Anavyofanya watoto wa watu, watoto wa watu wanaharibika. Mwenyezi Mungu atawarudi fi dunia wal akhirah. Na ndiyo maana unaona mtu mzima anazunguka anabobokwa na maneno kama ana ugonjwa wa wasiwasi. Wallahi Mwenyezi Mungu akitaka kukumbua atamtumia mpaka ibilisi alokutumia wewe kupotea. Wanawake ambao mnauza watoto wa watu tunawajua, hususan mimi nimewa research na wajua mpaka kwa majina. Ambaye yuko Chuda, yuko King'orani, Kibokoni kuna mmoja. Muna supply watoto wetu wa Kiislamu kwa makatel na politician kutuharibia watoto. Mwenyezi Mungu atawarudi. Lakini msione kama nitawaacha bure. Bado nakusanya evidence zenu na kuna mahali nitazitoa. Kwa sababu mumezidi kupita kiasi. Wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa. Watu wa Mombasa sio wote tunawapenda. Wanaowapenda ni wale wanaolipwa na wao. Lakini kama nyinyi ni wewe ni Muislamu na uliamua huna biashara ingine ni ya kulipiza na kufanyia watoto wa watu mambo ambayo yasowezekana. Polisi wakitaka kuwazibua munawaua, munashikana na watu wengine, munaharibu famili za watu. Wake zenu na familia zenu zikitoka watu watafikiria ni za kistaarabu. Ndani ya majumba munafunga kokeni kwa kokeni kuuzia watoto wa watu. Waislamu ambao mko na hii tabia, Allah atawarudi. Twajua saizi sisi Kenya, the cocaine and the drug issue, it's very sensitive issue. Since the government is not supporting Kenyans, watoto wetu wataendelea kufa. Na East Africa kwa ujumla, Kenya ndio depot ya drugs. Hapa ndio depot zinamwagwa zote hapa. Na ndio maana ukipita kule KPA, kule kote kunaingia mpaka Likoni, kuna barabara ambazo ni haki na ni viwanja vya watu. Lakini makateli wamechukua, wakatoa watu kwa sababu hapo ndio kazi zao zinazofanyika. Lakini hakuna wasiwasi. Na ndio maana wamunasema Batuli, mbona wapendi watu nini? Kwa sababu nawajua, nimewa research. Unashindwa mtu amefanya madhila kama hayo, wewe inafika vipi mpaka leo uamke useme mtu fulani ni mzuri? Sioni uzuri wao mimi. Mwenyezi Mungu atawarudi inshallah, inshallah. Na Mwenyezi Mungu atawaangamiza kama vile mnavyoangamiza watoto wa watu.